Walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabuna mimma qalla minhu au kathura nasiban mafruḍa. Allah anasema katika aya hii, kama tulivyozungumza mwanzo, miongoni mwa madhumuni makuu na maudhui kuu katika sura hii ni kuweka jamii katika mahusiano mazuri baina ya jamii yenyewe wenyewe na baina ya jamii na Mola mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuchunga zile haki za kila mmoja ili aweze kupata haki yake na pasitokee dhulma na uhasama na mizozo baina yao. Kwa ajili hiyo, katika aya hii tunaanza nayo leo, Allah tabaraka wa taala anaonyesha haki katika upande wa kurithi kwa wanaume na kwa wanawake. Akasema, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani, na wanaume wana fungu, wana sehemu, wana hisa katika ile mali ambayo imeachwa na wazazi wawili. Alwalidani ni wazazi wawili, baba na mama. Wal aqrabuna, na pia jamaa wa karibu ambao si baba na mama. Walinisai, na kadhalika na wanawake nao, nasibu ni wana sehemu, iko sehemu kwa ajili yao wanawake, mimma taraka alwalidani, katika kile ambacho kimeachwa na wazazi wawili, wal aqrabuna, na jamaa wa karibu, mimma qalla minhu au kathura, hicho ambacho kimeachwa kikiwa ni kidogo au kimekuwa kingi, lakini wana hisa katika hicho. Nasiban mafrudha, anasema ni hisa au ni fungu ambalo tayari limewekewa faradhi, lazima litolewe. Nasiban mafrudha, anasema wanawachuoni, nasiban ni mafuulu wa pili aliondosha aliyekuwepo kwenye kitendo ambacho mahadhufu, takdiruhu ja'alahu Allahu nasiban mafruḍa, Allah ameweka hiyo ni sehemu, ni hisa ambayo ilikuwa ya lazima. Neno lirijali, wanaume, mara nyingi sana ikitumika rijali inakuwa ni watu wazima, wanaume ambao ni wakubwa katika lugha, japo wakati mwingine kwa maana ya watu waliokuwa majasiri na mashupavu. Mwanamke anaweza kuwa rajul au kutumia rijali, na mwanamke akaweza kwa hivyo miongoni mwa nafsi, lakini mara nyingi inapotumika neno rijali ni wanaume waliokuwa wakubwa, si wadogo. Na anisa mara nyingi ikitumika inakuwa ni wanawake waliokuwa wakubwa, si wadogo. Wanachuoni wanasema hapa rijali inakusudiwa dhakari. Ikisema dhakari katika lugha ya Kiarabu huwa inajumuisha akiwa mdogo au ni mkubwa, kwa sababu kwenye mirathi hawezi kupewa hivi kwa sababu ni mkubwa na akiwa mdogo. Hapana, akiwa mdogo kwa ni yuko kiumbe atapewa. Kwa hiyo dhakari sasa ndio iliyokusudiwa hasa hapo katika neno lirijali. Na kadhalika kwa nisai inasaidia kusudiwa ni untha, kwa maana hata akiwa mdogo basi yeye ataingia katika mirathi. Imekuja kwa maana kuonyesha kwa lugha ya kawaida ni watu wazima, lakini imekuja kwa maana ya wanawake hata kwa wadogo, kwa maana ya untha. Kwa hiyo ndio namna ambapo Allah tabaraka wa taala ambapo anazungumza na alivyopanga, anasema lirijali hadhun mimma tarakahu alwalidani, wanaume wana sehemu, wana hisa, kwa maana sehemu, fungu, mimma tarakahu, katika kile ambacho kimeachwa alwalidani, na wazazi wawili, wal aqrabuna, na jamaa wa karibu, kal ikhwa, akisema jamaa wa karibu, kal ikhwa, kama ndugu, wal amami, na maami, baada mauti, baada ya kufa kwao. Kwa hivyo ukisikia aqrabuna, basi ni ndugu hao, ndugu wa maiti na maami wa maiti, hao ndio walikusudiwa baada mauti, baada ya kufa kwao. Qalilan kana au kathira, ikiwa ni mali ndogo au nyingi. Walinisai hadhun mimma tarakahu haula, na wanawake pia na wanahisa mafungu kile ambacho kimeachwa na hawa.
Khilafa liman kana alayhi amru jahiliya min hirmani nisa, kinyume na ilivyokuwa katika huko nyuma, katika ile taratibu na sheria ya kijahili ilikuwa ni hakuna mirathi kwa wanawake, mirathi ni kwa wanaume tu, ikiaminiwa kwamba nguvu kazi ni ya mwanamume, ndio anayeshughulika na kila kitu, anayehangaika ni mwanamume. Kwa hivyo mwanamke hana mirathi, anayerithi ni mwanamume tu. Subhanallah. Kwa kifa mwanamke ana mali, anarithi mwanamume, lakini akiwa mwanaume ana mali, mwanamke arithi. Ni wizi, unyang'anyi, ukatili ulikuwa ukifanyika, lakini kinyume na ilivyokuwa huko nyuma katika zile sheria za kutuza au utaratibu ulikuwa kijahili, ulikuwa unamnyima mwanamke katika sehemu ya mirathi, bali mwanamke anakuwa ni sehemu ya mali ya kurithiwa. Anakufa mtu anaacha mali ya mke wake, basi mke wake naye anarithiwa, ilikuwa ni nyumba ya mali anarithiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kosa. Sasa hii dini ya dini tukufu Uislamu kuja ikaondosha hilo, ikampa hadhi mwanamke na ikampa nafasi na ni mstahili wa urithi katika ile mali. Anasema khilafu lima kana alayhi amru jahiliya min hirmani nisa, ilikuwa ni kwa nyuma wanawake wal atfal, watoto wadogo, min almirathi, walikuwa nyuma mirathi, wataka kurithi hao. Hadha nasibun haqqun mubayyanun miqdar, hii ni hisa, sehemu ya haki ambayo imewekwa wazi kiwango chake. Mafurudhun min Allah ta'ala na kama walmasakin farzuquhum minhu waqulu lahum qawlan ma'rufa wa idha hadara alqismata, pindi watakapohudhuria ule mgao kwenye ile mali iliyoachwa na marehemu, mali ya mirathi. Nani wakahudhuria? Ule ulul qurba, jamaa wa karibu, kal ikhwa wal a'mam, wamehudhuria, wamesogea pale, na pengine wao katika ile mafungu hawamo, na mara nyingi wanakuwa hawamo, maami au ndugu, hasa marehemu kacha watoto, lakini wamehudhuria, wamesogea hapo. Waliatama na maskini wamesogea hapo katika ile kisma, wapo ingawa wao hawahusiki katika ile mirathi, lakini wapo karibu. Walmasakin, na maskini wapo hapo. Farzuquhum minhu, basi wageieni chochote katika hiyo mali, wapeni chochote, wapeni chochote. Ndugu zangu watukufu waumini, huu ni Uislamu na hii ndio dini yetu tukufu ya Uislamu. Mapenzi, ushirikiano, kusaidiana, kuhurumiana ndiyo miongoni mwa sima min simati hadha dini, ni alama miongoni mwa alama za dini yetu tukufu ya Uislamu. Hawa wamehudhuria, lakini hawahusiki katika ile mali, kutoa kiduchu ukawapoza, na hasa wale wasimamizi, hasa ndio wanaokusepo wale wasimamizi ile mirathi wanaosimamia katika muda ule, basi wakawapa kidogo, na katika kuwapa kwao wakasema waqulu lahum, nasemeni kuambia wao qaulan maarufa, kauli nzuri kabisa waambieni. Miongoni mwa kauli nzuri, shekhe, inshallah hichi kitakusaidia kutokana na hali yako dhaifu la hali, itakusaidia bwana, barakallahu fik, Allah akubariki. Anajua kwamba mimi nimepata hichi kitu kiduchu, kwa sababu ndo huu wakati huu katika hisa, si tena kutoa kwa wakunja wale, toa kiduchu, na pengine wahusika wapo nao wakaridhia, kwa sababu wenzao wale wana hali kidogo si nzuri, dhaifu la hali, wao wakasema wapeni, wanawapa kidogo na maneno mazuri, kiasi ambacho ile mali unavyoiona unavyogawa wale watu na wao wanaitaka, lakini sasa hawahusiki, lakini nao wanahitaji, wakapewa kidogo na wakapewa na maneno mazuri kama barakallahu lakum, barakallahu laka, inamjenga mapenzi na hisia, na akajua ah, basi na mimi Mungu atanibarikia hivi, kuliko kwamba kumpa kiduchu ukasema huhusiki, toka panda zako, si haki yako hii. La, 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 mpe kiduchu, mpoze, lakini mpe na kauli nzuri. Uislamu jamani, hauishii tu kwamba umesali sala tano, umefunga Ramadhani, umeenda hija ukarudi. Uislamu ni all aspect of your life. Akhlaq, matendo mazuri, kauli nzuri ni miongoni mwa mambo ambayo yanaleta dhana sahihi katika imani yetu sisi. Tunahimizwa semeni maneno mazuri, na ni miongoni mwa alama kwamba wewe unaamini akhera, basi mara nyingi sana uko tayari kumuonea huruma mwenzio.
Ukamsaidia na maneno mazuri ili asipotoke, ukafanya hivyo. Hii ni miongoni mwa wewe kwamba wewe una huruma. Anasema Mtume salama, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa, waneno huruma waliokuwa ardhini na nyinyi atakuwa huruma waliokuwa mbinguni, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunahimizwa tuwe hivyo, tuwe na mazingira hayo. Wamekuja watu katika mgao, lakini hawahusiki, lakini wao wameshajenga tamaa na wanahitaji sawa, hawana fungu katika ile. Na hii si shule kwenye mirathi tu, sometimes kwa papa na sadaka inagaiwa, lakini nyinyi tena mmeweka watu wote, na kuna watu wakasogea kwa tamaa, na mimi ndapata. Basi madhali kwenye fungu hayupo, kama kuna uwezekano basi kidogo na yapewe, ni vizuri. Ndivyo dini yetu inavyotuelekeza, farzuquhum. Hii amri ya irshad si kwamba ni fardhi, itapendekeza mkawasaidia mkawapa katika mali. Waqulu lahum qawlan ma'rufa, na semeni kuambieni wao kauli ambayo ni nzuri kabisa. Anasema wa idha hadara alqisma qisma tarika, watakapohudhuria ule mgao wa ile mali ya urithi, tarika ile mali ya urithi iliyoachwa, man la yarithu min al-aqarib wal yatama wal fuqara, wale ambao hawarithi miongoni mwa wajamaa wa karibu na mayatima na mafakiri, fa'tuhum, wapeni ala sabili alistihbabi, katika njia kwamba hii ya kupendezesha tu, si wajibu. Ala sabili alistihbabi man min hadha almali, katika mali kabla qismatihi, kabla kugawa mali hiyo, ma tatibu bihi nufusukum, kwa kiwango ambacho nafsi zenu zitakuwa zimefurahi na kupendeza. Fahum mutashawifuna ilai, kwa sababu wao wameitamani hiyo mali. Mutashawifuna, wameitaka, wana haja nayo mali hiyo, basi wapeni kidogo. Waqad jaakum bila inain, kwani mali hiyo imekuja nyinyi bila tabu yote, na nyinyi mnarithi tu. Kwa hivyo kwa mazingira kama hayo, basi msaidie na mwenzio kidogo. Waqulu lahum qawlan hasanan, waambieni kauli njema. La qubha fihi, isiwe kauli mbaya ya kumnyong'onyeza na kumuona ajione vibaya, ajisikie vibaya, atajenga bifu na chuki kwako wewe. Sasa ili muendelee kushirikiana, muendelee kupendana, basi mpe kidogo, na pengine inawezekana hata kumpa haiwezekani kutokana na hali, basi wallahi mpe maneno mazuri, ni sadaka. Lakini usimpe maneno fidhuli na ujeuri atakayemjenga hisia mbaya na chuki dhidi yako wewe, itakuwa ni mtihani kidogo. Wa hadha huwa dinul Islam, huu ndio Uislamu, na hivi ndivyo inavyotuelekeza tuwe hivi katika maisha yetu na jamii ambayo imetuzunguka. Anasema Allah, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, na waogope wale ambao lau kama wataacha nyuma yao dhurriyatan, kizazi dhiafa, ambacho ni kinyonge, khafu alaihim, wawaogope, wachelee hao wasifanye hivyo. Falyattaqullaha, na wamche Allah tabaraka wa taala, waliyaqulu qawlan sadida, na waseme maneno yaliyokuwa ya sawa sawa. Ndugu zanguni, aya hii hasa inawahusu watu wa aina mbili. Aina ya kwanza ni yule ambaye anamuhudhuria mtu ambaye yupo katika sakaratul maut, na akawa pengine tunastahiki au tunatakiwa mtu kama yule ana wakati mgumu katika maisha yake, yuko dakika za mwisho kuondoka kwenda akhera, mbali na kalima ya la ilaha illallah ambayo hiyo ndio hiyo ya mwisho kumtamkia. Kama kuna jambo la kulifanya haraka muda ule unamuona kwamba huyu ana kitu, basi musie au mweleze atoe chochote nacho nyinyi. Akitaka kutoa usia, mfano akapindukia kwenye thuluthi ya mali zaidi, akataka kutoa zaidi au chote, musie asitoke kwenye thuluthi moja ya mali yake, kwa sababu chukulia wewe mfano, unaondoka duniani, unaacha watoto wako, mali yako yote umeigawa kwa watu wengine, umeusiende kwa watu wengine, na mfano kama huo, hawa mazingira atakayowakuta na hali duni atakayokuta na mali wewe ulikuwa nayo, utakuwa umefanya hujafanya jambo la sawa hilo. Kwa hivyo muhusieni huyu kwa faida yake akhera yake na dunia yake, kwamba anachokiacha kisingie katika hilaki kwa sababu yake yeye, na anakuelekea na yeye apate. Kwa maana hiyo, kama kuna usia, basi Thuluthi ya mali yake. Na mambo maeneo ya msingi ambayo unaweza kumhusia, bwana, kuna jambo fulani, hebu husia kama itawezekana ili lifanyike hili katika mali yako utapata faida kubwa, sawa, lakini isizidi kwenye thuluthi ya mali. Hilo ni kwa wale ambao wamesogea katika jambo lile la usia, au kwa mtu ambaye anakufa halafu wakawa wanajaribu kumpa direction na miongozo. Lakini kadhalika wale ambao wamehudhuria au wasimamizi wa mirathi ya wale wafiwa, pengine huyu ni katika jamaa wa karibu, maami yao. Sasa walihusiwa maneno fulani, lakini wao wakashindwa kulifanya hilo. Asipewe, pengine alihusia thuluthi ya mali yangu apewe mtoto fulani wa ndugu yangu fulani, wao wakaizuia ile asipewe. Sasa na wewe ogopa, yule amehusia vile anajua kama mtoto ule familia yake babake hali duni na wakati mgumu, kwa hiyo na mali mpeni, wewe ukazuia ile ukasema asipewe. Ogopa na wewe kama utaacha watoto wako wako na hali ya udhaifu kama hiyo, itakuwaje? Kama wewe unahofia, basi angalia na wenzio kadhalika, itakuwa ni hivyo hivyo. Na tumche Allah kwenye hilo, tusifanye kwa matakwa ya nafsi zetu, bali tufanye kwa miongozo ambayo dini imetuwekea kwa faida yetu sisi wenyewe, kwa dunia yetu na akhera yetu. Kwa hiyo tujenge hofu hiyo, tumuogope Allah. Waliyaqulu qawlan sadida, na waseme maneno ya sawa sawa, waseme maneno ambayo sio vile ilivyotakiwa, vile vile wanyoshe, wasipindishe kwa sababu ya maslahi au kumuonea au kumnyonga mtu mwingine, wasifanye hivyo, hilo ni kosa. Waliyakhfa alladhina law matu wataraku khalfan, waogope wale ambao kama watakufa na kuacha nyuma yao auladan sigharan dhiafa, watoto wadogo ambao ni wanyonge, khafu alayhim min adhiyaa, wawachelee wao na kupotea na kuwa na hali duni kiasi ambacho ikawa sababu ya kupotea. Falyattaqullaha, wamche Allah, fi man alayhi fi man tahta wilayatihim min al-aitami bitarki dhulmihim, na wamche Allah wale ambao chini ya usimamizi wao kwa mayatima, waache nini? Kuwadhulumu hao. Jitahidi wasije kuwadhulumu, hatta yaisara Allahu lahum ba'da mautihim, mpaka Allah tabaraka wa taala afanye wepesi, wafanye wepesi wao baada ya kufa kwao. Man yuhsinu li auladihim, yule ambaye atawafanyia vizuri watoto wao. Ukifanyia vizuri mwenzio, na Allah wewe tabaraka wa taala atajalia siku unapoondoka wewe, kuna watu watakuja watasimamia, watawafanyia vyema watoto wako. Ukifanya vibaya kwa watoto wa mwenzio, aljazao min jinsi al-amal, kama takilu tukalu bihi, unapompia mwenzio na unapia hivyo. Kwa hiyo ukimfanyia mwenzako vyema, na wewe utakuja fanyiwa, lakini ukifanya unavyotaka wewe, na wewe sasa ujue kama utaacha watoto, na wewe utakuja fanyiwa hayo ambayo umewafanyia wenzio. Man yusinu li auladihim kama ahsanuhum, kama alifanyia wema hao, na yeye atafanyiwa watoto wao. Waliyuhsinu fi haqi auladi man yahdhuruna wasiyatahu, na wafanye vizuri katika haki ya watoto kwa wale ambao wamehudhuria katika wasia wake. Yani yaqulu lahum qawlan musiban lilhaqi, aseme kauli ambayo ataisibu haki katika kauli yake. Bi an la yadhlima fi wasiyatihi, asidhulumu katika wasia wake, haka warathatihi, haki ya warithi wake, min ba'di, baada yake yeye. Wala yuhrim nafsahu min alkhairi bitarki alwasiya, asinyime nafsi yake na khairi kwa kuacha ule wasia ambao ametakiwa autekeleze. Asifanye hilo. Ukifanya hilo, manake nafsi yako umeididimiza, umeinyima kabisa katika khairi. Allah tabaraka wa taala anaendelea kuonesha kwamba jamani, duniani hapa tunaishi, lakini kuna watu wanakuwa na nguvu zao, wengine wanakuwa wanyonge. Kwa hivyo tusionee wanyonge kwa unyonge wao, tukawaonea, tukawadhalisha, tukawafanya kuwa duni zaidi. Usifanye hivyo. Usimnyang'anye mnyonge, ujue kwamba ukimnyang'anya shekhe unaangamia wewe bwana, japo kwa dhahiri unamuonea anapata tabu, na wewe una hatari kubwa mbele ya Mola wako. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale ambao wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma, innama ya'kuluna fi butunihim nara, Hakika wanakula katika matumbo yao moto, wanakula katika matumbo yao moto, moto wanaula. Hapa katika fani ya balagha, sababun imetolewa katika majazi mursal, amewekwa musabbabu, sababu ambayo ni kula ile mali, kilichosababishwa ni moto. Moto ndo ambao ndio uliotajwa, lakini sababu imeachwa ambayo ni ile dhulma. Umekula ile mali ambayo si yako, ile mali uliyoila imesababisha wewe sasa kuungua katika moto wa Jahannam. Walakad kuntum tamannawna almauta, mlikuwa nyinyi mkitamani mauti kabla an talqauhu, kabla mjakutana nao, kabla mjayaona mlikuwa mkitamani. Faqad raaitumuhu, sasa hivi mauti hayo mnayaona. Mauti yanaonekana? Yametajwa musababu, sababu imeondoshwa. Asbab almauti washaziona. Kwa hivyo sababu ya kufa, kwa sababu mauti utaona vipi na umekufa? Kifo unaonaje vi mauti? Lakini sababu ya kufa wameshaziona, na hapa sababu ya moto tayari wameshatekeleza kupata moto, na hii ni kula mali ya dhulma mayatima. Wasayaslauna saira. Ona sasa, kwa hivyo watakwenda kuingia moto uwakao kweli kweli. Wasayaslauna saira, watauingia moto wenye kuwaka kweli kweli siku ya Kiyama, katika moto wa Jahannam. Anasema innal ladhina ya'khudhuna amwala al-yatama, wale ambao wanaokula wanaochukua mali ya mayatima, wayatasarrafuna fiha dhulma wa udwana, na wanatumia katika mali hiyo, mali ya mayatima, kwa dhulma na uadui. Innama ya'kuluna fi ajwafihim naran, wanakula katika matumbo yao, ajwafi, ndani ya matumbo yao, naran taltahib alaihim, moto huo unawaka dhidi yao wao. Wasatuharikuhum naru yauma alqiyama, na hakika hao watakuja unguzwa na moto siku ya Kiyama. Hao watakuja kuunguzwa na moto siku ya Kiyama. Hii ni hatari ya kula mali ya watu kwa dhulma, ni hatari kubwa sana. Aya inayofuata sasa, Allah tabaraka wa taala anatueleza swala la mirathi. Amekufa mtu, ameacha aliyoacha, nini wapate na kiasi gani? Hilo jukumu kabisa hajaachiwa mwanadamu alifanya yeye, bali Allah tabaraka wa taala yeye ndiye amelisimamia mwenyewe. Na lugha iliyotumika ni lugha zito, yusikumullahu fi auladikum. Wanasema alwasiyatu aqwa min al-amri. Zote mtu akisema akikuhusia na akikuagiza, akikuamrisha, basi osia unakuwa ni mkubwa zaidi. Kutotekeleza, ujue kwamba madhara yake ni makubwa kuliko amri ukiacha kutekeleza. Wosia inakuwa madhara yake ni makubwa sana. Chukulia tu katika maisha ya kibinadamu, mtu anasafiri, anakwambia, unamwambia pengine idha unaongea na mwanao au mkeo, usije ukaacha kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kamaliza yote na mwisho anasema nakuhusia sana, nakuhusia sana, 1 2 3. Ona yote maneno, lakini kauli nakuhusia, na ile akaweza fanya hivi na hivi na hivi, kote kuna madhara, lakini kwenye jambo nakuhusia tena katumia neno sana, jambo hili ukiliacha madhara yake ni makubwa zaidi. Sasa huyo mwanadamu njoo kwa Mola mtukufu Allah, anasema yusikum Allah, Allah tabaraka wa taala anakuhusieni, mkiacha kulifanya hilo ni hatari sana. Na kwa kweli leo watu Tunajaribu sana kwenda kinyume na maelekezo haya ya Mola Mtukufu, hataki kuyasimamia kama tulivyoelekezwa na Mola Mtukufu. Yanayotusibu ni mazito: migogoro, mivutano, chuki, kurogana kunachukua nafasi kubwa sana, kwa sababu tunakimbia na kuacha kile ambacho tunatakiwa tukifanya, ambacho Allah ameshatuwekea na ametuhusia kwa jambo hilo. Fi auladikum, kuhusiana na watoto wenu. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, mwanamme atapata mfano wa sehemu ya wanawake wawili. Mwanamme atapata sehemu ya wanawake wawili. Kuna milioni 12, aliyekufa ameacha watoto wawili, mwanamke na mwanamme. Hawarithi kwenye mali hiyo, basi mafungu mawili katika milioni 12 atachukua mwanamme na mwanamke atachukua fungu moja. Kwa hesabu ya haraka haraka, hataki mahesabu ya haraka, milioni 8 mwanamme na milioni 4 ni mwanamke. Ile milioni 4 una times 2 atachukua mwanamme, na ile moja 4 zibakia atachukua mwanamke. Kwa hiyo iende katika utaratibu kama huo. Ndio lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn, ikiwa ni wanawake zaidi ya wawili, falahunna thulutha ma taraka, basi hao wanawake watapata thuluthi mbili katika hicho ambacho kimeachwa, watapata thuluthi mbili. Na maana wakiwa binti wawili na zaidi watapata thuluthi mbili tunacho. Wa in kanat wahidatan, na kama atakuwa ni mmoja, falaha nisfu, atapata nusu. Na ikiwa mmoja atapata nusu. Wale abawaihi, na wazazi wake wawili, baba na mama, likulli wahidin minhuma sudus, kila mmoja katika hao atapata sudus, mimma taraka, kwa kila ambacho amekiacha, in kana lahu walad, ikiwa huyu aliyekufa ameacha mtoto. Fa ilam yakun lahu waladun, kama hakuacha mtoto, wawarithahu, na akarithiwa abawao, na wazazi wake wawili, hakuwa na watoto, kaacha wazazi wake wawili, fali ummihi thuluth, mama atapata thuluthi ile mali. Fa in kana lahu ikhwa, lakini kama hakuacha watoto lakini amemwacha mama na ana ndugu zake, sawa wanaume wanawake, akiwa na ndugu zake, fali ummihi sudus, mama atapata sudus, mama atapata sudus. Watu wanahoji hawa hawana uwezo wa kumzuia huyu mama na hawana fungu wanaochukua kumpunguzia huyu mama, lakini kwa kuwa wapo, mama anapata sudus. Kwani kwa vipi? Hii ni sheria ambayo Mungu ameshaiweka, lakini miongoni mwa hikma ambazo zinazungumzwa kwamba baba anapokuwa anachukua, basi hawa ndugu wanaweza, kwa sababu ni baba yao huyu na baba yule marehemu aliyokufa, kwa hiyo baba anaweza akawatazama na akawapa, kwa sababu mtoto wake atawasaidia. Unaona, bado mama akapata sudus, fungu libakia atakwenda kwa baba, achukua ni aswa, chukua yote iliyobakia mali. Min baadi wasiyati yusi biha au daini, baada ya usia ambayo ikahusia au daini. Imetumika neno au, isije kukushughulisha ukasema jambo la kwanza litazamwe ni wasia kisha deni. Hiyo au haikuonyesha utaratibu, imejumuisha hivyo vitu ambavyo vipo ni miongoni mwa masharti ambayo yazingatiwe kabla ya urithi. Zingatieni deni, zingatieni wasia, lakini kinachotazama mwanzo baada ya maiti kufariki ni deni kabla ya wasia. Wasia ni ziada kwa kile ambacho Allah amempa na amehusia, lakini kama ana deni utatekeleza vipi wasia ukaacha deni? Deni litazamwe, inawezekana deni likalipwa mali ikawa hamna chochote, hakuna urithi, warithi wakakosa sahihi, kwa sababu madeni yanazingatiwa mwanzo. Kwa deni litazamwe mwanzo, kisha baada ya deni sasa unatazama wasia kwa idadi ile ile ya thuluthi zidi, kisha baada ya hapo sasa ndipo urathi unaendelea. Abaukum wa abnaukum, watu baba zenu na watoto wenu, baba zenu na watoto zenu katika mirathi. La tadruna, hamjui nyinyi, ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ni yupi katika hao Yupo karibu zaidi na nyinyi kimanufaa, hamjui. Kwa hivyo kama Allah angekuachieni nyinyi ndio msimamie mirathi, mkifa ndio nyinyi ndio mseme nani apewe, basi wewe ungetazama hivi, hapa naona watu wangu wote usiwa si kama mtihani tu kwangu mimi, naondoka duniani akavuruga toka karibu potea potea tu, mali yote mimi chukua baba, nikifa mimi ashike baba, au huyu mzee mwanga mwanga kidogo, naona haeleweki haeleweki kidogo, mali yangu mimi ikifa achukue mwanangu mmoja tu fulani, wengine wote wasipewe. Yaani mtu angeachiwa basi angekwenda huko, angetazama zaidi mazingira anavyoona yeye. Tatizo mimi na wewe hatujui the end, mwisho wake itakuwaje, haujui. Asa an takrau shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Unaweza kupenda jambo ukaona ni kumbe ni shari, na ukachukia jambo kumbe ni kheri na wewe. Sasa wewe hujui, ndo ayyukum aqrabu lakum nafa, ni nani kati ya hao atakuwa na manufaa na nyinyi hamjui, ni mababa au ni watoto, hujui. Ndio maana Allah kaingia mwenyewe, ukifa mali hivi na hivi na hivi na hivi. Ungeachia wewe, ungeangalia kwa ile dhahiri ya kibinadamu, hapa mimi maslahi makubwa nimwachie huyu nisimwachie huyu, nimwachie nisimwachie huyu, matokeo yake ingekuwa balaa kubwa zaidi. Lakini sasa Allah ameingia mwenyewe, kagawa mwenyewe. Faridhatan min Allah, hii ni faradhi ambayo Allah ameiweka katika leo, lazima itoke kwa Allah tabaraka wa taala, kwamba hivyo ambavyo alivyopanga ndio hivyo hivyo, hamna kinyume chake. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah tabaraka wa taala yeye hajaacha kuwa ni mjuzi, hajaacha kuwa ni mwenye hekima. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema yaahidu Allahu lakum, yaahidu Allahu ilaikum, ikija ahida ila yaahadu ilaikum, yaahadu Allahu ilaikum, manake anakuhusieni. Kwa hiyo anakuhusieni Allah kwa nyinyi, wa yaamurukum, na anakuamrisheni fi shani mirathi auladikum, kuhusiana na jukumu zima la urithi wa watoto wenu. Anna almiratha, kwamba mirathi yuksam bainahum, igawiwe baina yao, lilibni mithlu nasibi albintaini, mtoto wa kiume apate sehemu ya mabinti wawili, mtoto wa kiume apate sehemu ya mabinti wawili. Tayib. Fa in taraka almayitu banati duna waladi dhakarin, ikiwa maiti atakufa akaacha watoto wa kike tu, hakuna mtoto wa kiume, falbintaini fa akthara, binti wawili na zaidi ya wawili, thuluthani, watapata thuluthi mbili, mimma taraka, kile ambacho amekiacha maiti huyo. Wa in kanat bintan wahidatan, ikiwa aliachwa na binti mmoja tu, falaha nisfu ma taraka, atapata nusu ya kilichobakia. Bas. Walikuli wahidi min abawaihi almayit, na kila mmoja katika baba wawili wa maiti, baba wazazi wa maiti, baba mama, sudus ma taraka, watapata sudus, baba mama watapata sudus, 1 ya 6, 6 over 1. In kana lahu walad, in kana lahu waladun dhakaran kana untha, ikiwa na mtoto akiwa mwanamume au mwanamke. Wa in lam yakun lahu walad, na kama hana mtoto, wala waritha lahu, wala hana mrithi, ghaira abawi, isipokuwa wazazi wake wawili tu, fali ummi thuluth, mama atapata thuluthi, wa baqi almirathi li abihi, na baba atapata mirathi iliyobakia yote. Wa in kana lilmayiti ikhwa ithnani fa akthara, ikiwa maiti ameacha ndugu wawili na zaidi, dhukuran kanu au inatha, wakiwa wanaume au wanawake, ashqa au ghaira ashqa, wakiwa ni halisi au si halisa. Faliummihi sudus fardha, mama atapata sudus 1 ya 6 ni fardhi, ni fungu lake hilo. Walbaqi lilabi ta'siban, kilichobakia anachukua baba ni asaba. Tukasema wanazuoni wanasema kwamba hichi kilichobakia chote anachukua baba, sudus tu anachukua mama, ilibakia yote anachukua baba. Na maana yeye baba sasa, kwa sababu hawa ni wanawe, basi atawajalia na kuwasaidia, atawapa. Ndio maana akaitwa baba mlezi, ana huruma na watoto wake, atawapa.
Ukisema hawezi kuwapa, Allah ameshagawa hivyo, hakuna tadakhul ndani yake. Wala shay'a lilikhwa, ndugu wale hawana chochote, hawapewi, hawana fungu. Wayakunu hadha alqismu kigawishi lilmirathi cha mirathi cha wayakunu hadha alqismu lilmirathi, na kwa mgao wa mirathi hii baada tanfidhi alwasiyati, baada ya kutekeleza wasia allati, wasia ambao awsa biha almayit, amehusia maiti, bisharti, kwa sharti alla tazida wasiyatuhu an thuluthi malihi, zidi wasia yake zaidi ya thuluthi ya mali yake. Wa bisharti qadaa ad-daini alladhi alayhi, na kwa sharti kulipa deni ambalo nalo maiti huyo. Qad ja'ala Allahu ta'ala qismata al-mirathi ala hadha, Allah amejalia mgao wa mirathi kama hivi, liannakum, kwa sababu nyinyi la tadruna, hamjui, man min al-abai wal abnai, nani katika mababa na watoto, aqrab lakum naf'a, wenye waliokuwa karibu zaidi nyinyi kimanufaa, fi dunia, hapa duniani, wal akhirah, na akhirah. Faqad yadhunnu al-mayyit, wenda yule maiti akadhania, bi ahadi warathati khaira, pamoja katika urithi wake akamdhania khairi, fayutihi almala kulla, akasema huyu namuona fadhali, akamgia mali yote. Au yadhunnu bihi sharran, au akamdhania shari yule katika urithi wake, fayuharimuhu minhu, akamnyima katika mali hiyo ya mirathi. Wakad yakunu alhalu khilafa dhalika, kumbe hali ikawa kinyume na hivyo ambavyo amedhania yeye. Walladhi ya'lamu dhalika kullahu, anayejua yote, mwisho mambo yote, anayejua saa the end ni nini itakuwa, ni Allah peke yake. Huwa Allahu, ni Allah alladhi ambaye la yakhfa alayhi shay'un, kwake yeye hakifichikani chochote. Walidhalika kasama almiratha ala ma bayyana, amegawa mirathi kama alivyobainisha. Waja'alahu, na akaifanya mirathi faridatan, akafanya huo mgao ni fardhi minhu, tokai kwake, ambaye ni wajiba ala ibadi, ni wajibu waja wake watekeleze. Inna Allaha kana aliman la yakhfa alayhi shay'un min masalih ibadihi, hakika Allah tabaraka wa taala hajaacha kuwa ni mjuzi, hakifichikani kwake yeye katika masalih ibadi, mambo yenye maslaha kwa waja wake. Hakiman fi shar'i wa tadbiri, hajaacha kuwa Allah ni mwenye hekima na busara kubwa katika sheria yake na katika uendeshaji wake na mipango yake, tadbiri, kuendesha au mipango yake. Min fawaid al-ayat, miongoni mwa faida hizi aya, dallat ahkamul mawarithi, hukumu za mirathi zimejulisha ala anna shari'ata, kwamba sheria a'tat arrijala wa nisaa huquqahum, imewapa wanaume na wanawake haki zao, muraiyatan, sheria hiyo ikichunga aladla, uadilifu bainahum, baina yao, wa tahqiqi almaslaha bainahum, na sheria hiyo imechunga kudhibiti au kupatikana hasa maslahi baina yao. Faida ya pili, ataghlidhu shadidu fi hurmati amwali yatama, kemeo kubwa kweli kweli. Ataghlidhu ashadidu, kemeo kubwa fi hurmati amwali yatama, katika uharamu wa kupapia mali ya mayatima. Wanahyu an taaddi alayha, na katazo la kufanya taadi, dhulma kwenye mali hiyo. Wa an tadyi'iha ala ayi wajhin kana, na kuipoteza mali hiyo katika namna yote itakayokuwa, imekatazwa hiyo. Faida ya tatu na mwisho, lamma kana almalu min akthari asbabi nizai baina nnas, ilivyokuwa mali ndiyo sababu kubwa ya mizozo na mikatano na kutengana kwa baina ya watu. Tawalla Allah ta'ala kismatahu, Allah yeye ndiye alisimamia mgao wake fi ahkami almawarithi, katika hukumu za mirathi. Yeye Allah akasimamia, sababu ndani yake kuna mizozo na mivutano sana ambayo jamii inaweza kuingia. Ndugu zangu, ni Allah amesimamia mwenyewe mabalano tunayaona haya. Je, ingekuwa tumeachia wenyewe tungefekana tukaona vibaya mno katika ulimwengu wa sababu ya mali. Fala yadhu billahi min dhalika. Tufike hapo inshallah taala. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala azidi kuturuzuku neema hii ya sisi kuendelea kuwepo katika darasa za kheri kama hizi, hususan za kukisoma na kujua kitabu chake Allah tabaraka wa taala, na ajalie haya tunayosoma na kuelewa yaingie katika nafsi zetu tuweze kuyafanyia kazi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka.
Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan.